Makofi yako, anastahili hiyo sauti yako nzuri. Umpigie kelele, umpigie shangwe, umtolee sifa nzuri kwa haleluya, haleluya, Haleluya kwa Bwana wa majeshi, haleluya kwa Mungu wa miungu, haleluya kwa Mungu ambaye milima mbele zake inatetemeka.
Amen.
Haleluya, haleluya kwa Mungu ambaye magonjwa yanakimbia tu yenyewe mbele zake. Haleluya. Yes, Lord. Baba, tumekuja kukuabudu na kukutukuza. Tumekuja mlima Sayuni kukusifu,
Maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu unayeweza yote. Ndiyo maana milima inayeyuka mbele zako, maana una nguvu zote. Ndiyo maana milima inayeyuka mbele zako, matatizo yanayeyuka mbele zako, magonjwa yanayeyuka mbele zako, shida zinayeyuka mbele zako. Ee Mungu, tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuheshimu, maana ni Mungu mkuu mwenye uweza wote na mamlaka yote. Haleluya! Tunakushangilia wewe Mungu wetu, tunakutukuza wewe Mungu wetu, tunakubariki wewe Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Unaweza kuketi. Mungu akubariki. Praise and worship, Mungu awabariki sana. Makofi kwao. Shangilie Bwana kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki sana. Haleluya. Watoto, karibuni tuweze kuomba wakati huu. Unaweza kunyoosha mkono wako hapa mbele tuweze kuwaombea watoto wetu wazuri wakati huu. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Nimekuomba unyoshe mkono wako mbele, utamke neno, neno la baraka, neno la imani, neno la matumaini na neno la kumwinua mtoto huyu. Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Sante kwa mambo makubwa ambayo umekwisha kufanya katika maisha yao na familia wanazotoka. Asante kwa jinsi ulivyoingilia kati maisha yao. Mfalme wa amani na Bwana wa mabwana, tunakushukuru kwamba leo tuko nao mahali hapa, nasi tunawaombea baraka kutoka kwako, kwamba kutokana na yale watakayojifunza, moyo wa kimungu, moyo wa imani ukaumbike ndani yao, ili Mungu wa amani wakaweze kukuheshimu wewe popote watakapokuwepo, hata wakiwa watu wazima, wakalitaje jina lako na kukutumikia wewe. Tunawakabidhi mikononi mwako e Mungu, tukitabiri mafanikio makazini hapo baadaye, tukitabiri mafanikio kwenye kila nyanja ya maisha e Mungu, kutokana na kweli zako utakazoziwekeza katika maisha yao kuanzia sasa. Tunawabariki walimu wao, tukiomba Bwana uwape upako usio wa kawaida, ili kazi yako uliyoikusudia kwa ajili ya watoto hawa ikaweze kufanyika kwa ukamilifu. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Mungu awabariki watoto. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kuja leo, tunakukaribisha sana sana sana. Baadaye tutakupa nafasi tuweze kukufahamu, ili tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Na wale ambao bila shaka walikuwa wamesafiri na hamkuwa pamoja nasi, tunafurahi kwamba Mungu amekuwa pamoja nanyi huko na mmerudi salama. Bwana wabariki, tunawapenda, na hata mkiondoka tunajisikia kupungukiwa, tunawamisi, na kwamba Bwana amewarudisha tunajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na wewe mwanakana, naamini uko tayari kusikia neno la Mungu kutoka madhabahuni pake. Amen. Yule aliyekulinda na kukuwezesha katika wiki zima mpaka leo. Ana mpango mzuri kwa ajili yako leo. Haleluya. Ana neno zuri kwa ajili yako leo. Haleluya. Amen. Basi bila kupoteza muda nimlete kwenu Mama Hamuli ambaye ndiye atatuletea neno la Mungu siku ya leo. Karibu Mama Hamuli. Amen. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Neno lako linapokuja, e Mungu, kupitia mtumishi wako, likaje katika nguvu na uweza wako, na ukamtumie kuwa chombo kwa ajili ya yale uliyoyakusudia kwetu mmoja mmoja, lakini pia kama kanisa kwa ujumla, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Tunamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji wetu kiongozi na mume wangu kwa kunipa fursa ya kumtumikia Mungu kwenye madhabahu hii ya kanisa la Cana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Je, uko mzima? Amina. Nakusalimu katika jina la Bwana. Karibu sana. Tuko na wakati mzuri wa kuyasikiliza maneno ya Mungu. Hata wewe mtazamaji wetu wa online, karibu upokee neno la Bwana, maana Mungu yupo kutuhudumia katika asubuhi hii. Hebu tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka sura ya 25. Kutoka 25. Kwa wale wasionifahamu, ninaitwa mchungaji na mama mchungaji Faraja Hamuli. Ninamtumikia Mungu hapa Cana, nikisimama pamoja na mume wangu katika huduma hii. Tusome Kutoka sura ya 25 mstari wa kwanza, halafu tutasoma sura ya 35 mstari wa 4 na wa 5. Kutoka 25 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayoipokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na vitu vingine vinaendelea katika mistari ile pale. Hebu tusome tena sura ya 35 kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau. Na mistari ile inaendelea kusema vitu vya aina mbalimbali ambavyo Mungu aliagiza mtumishi wake Musa apate kuvitwaa kama matoleo kutoka kwa watu wake Israeli. Watakatifu, sisi tunajua ya kwamba huyu Mungu tunayemtumikia leo ni Mungu wa milele, alikuweko, yuko na ataendelea kuweko. Alichagua kujifunua kupitia taifa la Israeli. Wote tunajua alimchagua mtu mmoja aitwaye Ibrahim, akamwambia nitakufanya kuwa taifa na katika wewe mataifa ya ulimwengu wote yatabarikiwa.
Na Mungu alipoanza kutembea na taifa la Israeli, tunajua walichukuliwa utumwani Misri, na Mungu alitokea kwa wakati wake kuwatoa katika utumwa wa Misri, na wakaanza kusafiri kuelekea katika nchi yao ya ahadi, nchi halisi. Walikanyaga kwa miguu hivi, walitembea. Hapa tunaposoma leo sura ya 25, wana wa Israeli wakiwa katika safari yao, wanatoka Misri wanaenda Kanaani. Walifika mahali katika mlima Sinai, na Mungu akataka kuongea na mtumishi wake Musa, akamtenga na watu akasema, njoo, nina maneno ya kusema nawe. Na alisema maneno kadhaa, lakini sisi leo tunaangalia haya maneno ambayo Mungu alimwambia Musa pale tuliposoma katika sura ya 25. Akamwambiaje? Umeona jamani? Akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Nataka nikwambie, Mungu wa Israeli ndiye Mungu wetu leo. Mungu aliyekuwa na kazi wakati ule alikuwa anamwagiza Musa kwamba japokuwa mko safarini, lakini nataka mtengeneze hema ya kukutania, mahali pa ibada. Na Mungu alijua ili itengenezwe hema ya kukutania, rasilimali mbalimbali zilikuwa zinahitajika. Na Bwana hakumwambia Musa ya kwamba usiku wa leo nitanyesha mvua ya dhahabu, halafu usiku wa kesho nitanyesha mvua ya shaba, halafu usiku wa siku ya tatu nitanyesha mvua ya fedha, mtoke mwokote mnijengee hema. Badala yake Mungu akamwambia Musa, nenda kanichukulie sadaka kwa watu wangu. Lakini kuna jambo moja limevuta usikivu wangu kwenye maandiko haya. Mungu anasema ukachukue sadaka kwa mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa hiyo ujumbe wa mchana wa leo una kichwa kinachosema moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Mungu alikuwa na watu wengi, Israeli wote ni watu wake, lakini hapa anasemaje? Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Na anakuja kwetu na ujumbe huu Mungu akipitia mistari hii ili kuleta swali kwetu wanakana leo. Je, wewe moyo wako unapenda kumtolea Bwana? Tunaona Musa alipopokea ujumbe ule hakukaa nao. Ndio maana tukasoma sura ya 35, akaenda kwa wana wa Israeli akawaambia yale Mungu aliyomwambia. Akamwambia Mungu anahitaji dhahabu, Mungu anahitaji shaba, Mungu anahitaji fedha, Mungu anahitaji nyuzi za rangi ya zambarau na matoleo mengine kwa ajili ya kazi yake, lakini amesema yatatoka kwenu, mtoleeni Bwana. Hebu tuangalie kwenye Biblia, walitoa wana wa Israeli? Walitoa Mungu alipotaka watoe kwa moyo wa kupenda. Je, Mungu aliwapata watu waliokuwa na moyo wa kupenda? Tusome pale kwenye Kutoka 36. Tutaanzia mstari wa pili. Kutoka 36 mstari wa pili. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza ili aende kufanya kazi hiyo. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Nao wakasema na Musa na kumwambia, Watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kufanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Huu ni ushuhuda kutoka kwa watu wa Mungu, taifa la Israeli, watu waliokuwa binadamu kama mimi na wewe, wenye nyama na damu, watu walioitwa na Mungu wamjue, watu walioitwa na Mungu wamtumikie. Walipoambiwa wenye moyo wa kupenda watoe matoleo, walipatikana waliokuwa na moyo wa kupenda. Na hata pale kwenye sura ya 36 tunasoma jinsi walivyokuwa wakipeleka matoleo yao, bado ina rekodi, walipeleka asubuhi kwa asubuhi kwa kupenda. Sio kwamba Musa alikuwa anashika fimbo anasema haya, ambaye hajatoa fimbo tole Bwana. Wala hatusomi kama kulikuwa na kiongozi anasimama, haya nasoma majina sasa, waliotoa mpaka leo ni hawa, ambao hawajatoa ni hawa. Tuna shida gani watu wa Mungu leo? Kwa nini leo Mungu wa Israeli anapokuja na hitaji wanakosekana watu wenye moyo wa kupenda? Hebu jiulize rafiki, mimi na wewe ndio tunaishi leo. Mimi na wewe ndio taifa la Israeli la wakati huu katika ufalme wa Mungu. Hata sasa zingalipo kazi zinazohitaji rasilimali, na Mungu anao viongozi anaowatuma kuja na kutuambia ipo kazi hii na hii ya Bwana inahitaji fedha. Je, wewe una moyo wa kupenda kutoa? Tunasikia sauti ya Mungu inasema nasi kwa habari ya moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Hebu tamani mipaka yako ya kiroho ipanuke mwaka huu katika eneo hili la kupenda kumtolea Bwana. Sisi wanadamu kwa tabia ya asili hatupendi kutoa ule utu wa kale ule. Hebu mwambie jirani yako, we unajua habari ya utu wa kale? Utu wa kale. Maandiko yanasema mfishe kwa habari ya utu wa kale. Kwa nini? Haupendi kutoa utu wa kale. Utu wa kale unapenda ubinafsi. Utu wa kale unapenda kujilimbikizia. Utu wa kale unapenda kupewa. Utu wa kale unapenda kupokea. Lakini Bwana anasema na wewe leo, wewe ni mtoto wa ufalme. Katika vile Bwana alivyokupatia, viko ambavyo ni kwa ajili ya wewe kuonyesha upendo wako kwa Mungu na kupenda kwa hiari yako kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi zake. Leo hii kuna kazi nyingi katika ufalme wa Mungu zinahitaji fedha. Mungu wetu hajaanza leo kutaka dhahabu kwa watu wake. Mungu wetu hajaanza leo kutaka fedha kwa watu wake. Mungu wetu hajaanza leo kutaka shaba kwa watu wake. Mungu wetu hajaanza leo kutaka vitu vya thamani kwa watu wake. Ni uamuzi wake tu. Mungu ana kila kitu. Wewe ni mali ya Mungu, mimi ni mali ya Mungu. Pumzi hatuilipia hata kodi. Dunia na kila kijazacho ni mali ya Mungu. Gari lako ni mali ya Mungu, nyumba yako ni mali ya Mungu, mashamba yako ni mali ya Mungu. Wewe ni wakili tu. Bwana anataka uwe na moyo wa kupenda kumtolea. Jamani, sio sisi tu wenye mwili na nyama, walikuwepo tangu zamani za historia ya Mungu kutembea na watu wake. Hebu tusome kielelezo kimoja katika Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Tumuone mwanadamu Aliyekuwa na tabia tu ya kibinadamu kama sisi, jinsi ambavyo Mungu alimsaidia kushinda utu wa kale, jinsi ambavyo Mungu alimsaidia kushinda ile hali ya kibinadamu ya kupenda tu kupokea, ya kupenda tu kumiliki. Ukimiliki nyumba moja unataka ya pili, ukimiliki ya pili unataka ya tatu, ukimiliki shamba moja unataka la pili, ukivaa nguo moja nzuri unataka ya pili. Ni utu wa kale tu binadamu. Lakini tunasoma habari za mwanadamu mwenzetu aliyempenda Mungu na akapokea neema, akawa na moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Kwa sababu ni kifungu kirefu, lakini nataka tusome. Naomba uchukuliane nami nisome kisa hiki, nawe ukifuatilie kwenye Biblia yako. Mambo ya Kwanza ya Nyakati, Nyakati wa Kwanza sura 29, nitasoma mstari wa kwanza unasema: Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mororo, nayo kazi hii ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu na vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani ya kila namna, na marimari tele nami tena, kwa kuwa nimeiwekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyoiwekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunika kuta za nyumba ya dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na ya fedha kwa vitu vya fedha, na kwa kazi ya kila namna zitakazofanywa kwa mikono ya mafundi. Akawauliza swali, ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Jamani, huyu ni mwanadamu. Mfalme Daudi alikuwa na moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Hiki ni kielelezo kimoja tu, lakini ukisoma Biblia unakutana na vielelezo kadhaa vya jinsi Daudi alivyoshinda ile hali ya utu wa kale na alivyopenda kumtolea Mungu. Ni kweli alikuwa mfalme, akamwekea Bwana akiba dhahabu, fedha, vitu vya thamani. Kama nyumba ya Mungu ingehitaji mbao, alimwekea Mungu. Ile hema ya kukutania ilikuwa mahali pa ibada, wakitembea kutoka Misri kwenda Kanaani. Sasa wamefika, wamesharithi nchi ya ahadi, hawatembei tena. Mfalme Daudi kwa kumpenda Bwana na moyo wa kumtolea Bwana akaona sasa tunajenga hekalu, akajua inahitaji vitu, akaweka akiba. Tumesoma. Alafu ule mstari wa 3 umenigusa sana. Akasema, na kwa sababu niliwekea shauku nyumba ya Mungu wangu, hata kama nilikuwa tayari nimefanya kazi ya kukusanya, bado nikaingia kwenye hazina zangu mwenyewe nikatoa. Wakristo sasa, mtu akitoa anasema mimi nishatoa Bwana, watoe wengine. Lakini huyu alikuwa na moyo wa kupenda na ile hiari, anatoa ye mwenyewe, ana shauku ye mwenyewe kuona nyumba ya Mungu ikijengwa. Wanakana, tuna kazi za umisheni, ni kazi za ufalme wa Mungu. Wanakana, tuna kazi ya kupanua kanisa, ni kazi ya ufalme wa Mungu. Si unaona kwenye maandiko tangu zamani huyu Mungu alipohitaji watu wake wawe na mahali pa kuabudu, hakunyesha fedha. Sio kwamba tutafunga hii milango ya Kana alafu siku moja tunafungua mihela mwanangu, miekundu miekundu imelala chini. Pastor Hamuli anaita kina Mzee Nkupama, njooni tufagie mihela mwanangu.
Fungua wallet unakuta mihela mwanangu. Halafu Mungu anasema kama una moyo wa kupenda, hii miekundu miekundu ilete tukatengeneze mahali pa ibada. Mungu atusaidie. Mwaka huu tunapanua kanisa hili. Mungu hajabadilika, amejisazia wewe mwana Kana. Pokea moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Mungu atusaidie sana. Oh my God. Na rafiki yangu alikuwa mshirika Kiteto huko, siku hizi amehama. Siku moja akaniambia, niombee rafiki yangu mkurugenzi, Bwana amesema nami jambo, sio jambo la kawaida, hajawahi kusema na mimi katika maisha yangu, lakini nimemuelewa Mungu, najua jinsi ya kumsikia Mungu, nataka kulifanya hili jambo. Jambo gani rafiki? Mungu amesema nimjengee choo cha kanisa chenye gharama ya milioni 10. Akatafuta mtu wa kuchora choo kile, akamchorea, akaongea na mchungaji wake, ni askofu wetu wa jimbo la Kiteto. Wakaenda kuangalia mahali pa kujenga choo, kwa sababu walikuwa wamefanya mradi kama kanisa wa kujenga kanisa, wakawa wamejenga kanisa zuri, yani ukifika pale Kiteto unasema wow, TAG ina kanisa zuri namna hii huko Kiteto. Yule mama akasema vyoo vyetu vya kanisa haviendani na jengo la kanisa, na Bwana amesema na mimi nimjengee choo cha milioni 10. Akacholewa. Wakaja watu wa BOQ wakampigia hesabu, wakamwambia mama, milioni 10 hazitoshi. Akaniambia, mwenzangu, ule mradi si umezidi milioni 10, lakini ashindwi mtu hapa, yuko Mungu aliyesema na mimi nitajenga kile choo. Je, mama mkurugenzi, utanichangia mlango mmoja wa aluminium safi? Nikamwambia, we, Mungu kasema na we mwenzangu ujenge choo cha milioni 10, alafu mimi unaniambia nitoe mlango nikatae? Siwezi. Nipe bei ya mlango haraka, nigandie hilo gari la baraka. Wewe ni mwanamke wa tofauti. Akawa ananiletea tu clip, wakichimba msingi ananitumia, wakijenga msingi ananitumia, kuta zimefika hapa ananitumia, wamepaua ananitumia, wameweka milango we. Alafu kamaliza kazi, kahamishiwa Babati, ameacha legacy, hajaacha. Mpaka leo Mungu amejisazia watu ambao wako tayari na wanapenda kumtolea. Yule mchungaji wake akumwambia hayo maono yametoka kwa Mungu, na hapa kana Mungu amejisazia wewe utatoa kwa moyo wa kupenda. Hakuna sababu ya kumtolea Mungu kwa kulazimisha. La, Mungu Baba. Ngoja nimalize kwa kusema hapa kwa huyu Mfalme Daudi tunajifunza nini kwa habari ya jinsi alivyopenda kumtolea Bwana, ili tukamilishe tuendelee na zoezi lingine. Pale mstari wa 6 unasema, ndipo wakuu wa ngari za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida wa maelfu na wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao, nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na dakoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Na wale walioonekana kuwa na vitu vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao, kwa sababu kwa utimilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi. Kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi. Oh, hatuwezi kumaliza yote. Kuna kitu Mungu anasema na moyo wako. Hawa watu walitoa, Daudi alitoa. Na hapa tunaweza kujifunza, mmoja alitoa kwa uwezo wake wote. Ule mstari wa pili unasema alitoa kwa uwezo wake wote. Wewe una uwezo kifedha na uwezo wako haulingani na wa mtu mwingine. Jifunze kwa Daudi, toa kwa uwezo wako wote. Kuna mtu akitoa milioni 2, watu wanatoa macho namna hii, wanasema wow, ametoa nyingi. Alafu Mungu moyo wake unainama, anasema hawajui nimembariki huyu mtumishi wangu kwa kiasi gani. Hatutoi kwa kuangalia wengine wametoa kiasi gani, tunatoa kwa kuangalia huku kinabaki nini ambacho Mungu amekiachilia. Kama umeokoka zamani, na kama umekuwa mtii kwenye matoleo, na kama umekuwa mtii kwenye mafungu ya 10, Mungu amekuwa anakuongeza mwaka hadi mwaka, anaongeza umiliki wako. Huwezi kulingana na mtu ambaye ameokoka jana, hata kutoa mafungu ya 10 bado hajajifunza, hazijaachiliwa kwake baraka. Usijilinganishe naye, toa kwa uwezo wako. Lakini jambo la pili, Daudi alikuwa na shauku kubwa ya kazi. Alipokuwa ametoa akasema natoa tena, nimetoa lakini natoa tena. Na sisi tunataka kumpanulia Bwana kanisa, tutatoa. Tumetoa awamu ya kwanza, tunafurahi, wengine tunafurahi. Awamu ya pili inakuja, tunadandia, tunatoa tena, tunafurahi. Awamu ya tatu inakuja, tunadandia. Mungu atusaidie wanakana tufunguke. Bwana anajitafutia mamilionea hapa. Hey, hey. Unajua kubarikiwa kwa mtu wa Mungu hakufanani na kubarikiwa kwa mataifa. Mataifa anaweza kumuua ndugu yake akachukua hela akawa tajiri. Wewe umeokoka. Wewe baraka yako lazima iachiliwe kutoka hapa kwa Mungu. Formula ya Mungu ndio hii. Je, wewe unamwamini kwa mamilioni? Toa! Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la tatu, Daudi akawashawishi wengine. Akasema, je, na nyinyi yuko mtu hapa ambaye yuko tayari? Maana yake nini? Kazi ya Mungu haifanywi na mtu mmoja. Wote tulioko hapa inabidi tuunganishe nguvu zetu, kila mtu kwa uwezo wake. Pokea hamasisho, fanya kwa ajili ya Mungu wetu. Amina. Lakini ndugu, wale wote waliohamasishwa walitoa kwa hiari. Kwa hiyo hapa Kana tusishikane mashati, sawa eh? Kuna makanisa mengine ukienda, yani kutoa mbinde mpaka watu waambiane kila mtu hapa lazima utoe 50,000 mwezi huu, kila mtu hapa. Sisi hatuamini, mimi na mume wangu hatuamini katika kuwalazimisha watu kutoa, lakini tunasikitika watu wanapokuwa wamwamini Mungu wanakalia uchache. Kwa nini ukalie uchache? Nyanyuka! Mungu anataka kuachilia wingi, utele katika maisha yako. Toa kwa hiari. Amina. Ilikuwa na matokeo gani? Walifurahi. Soma mwenyewe. Walifurahi, yani walijaa furaha. Waliotoa walijaa furaha. Mfalme Daudi alijaa furaha. Leo wanadamu wanatafuta furaha. Siri ya furaha iko kwenye kumtolea Mungu. Siri ya furaha iko kwenye kumtolea Mungu. Wewe mtolee, utaona furaha. Mwanzoni hata mimi nilikuwa nashangaa shangaa tu, maana naona mbona nikipewa ndio nafurahi? Sasa inakuwaje Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea? Mbona mimi nikipewa ndio nafurahi? Nikasema hebu nione, nifanye mazoezi. Mimi nimeokoka muda kidogo na zaidi ya miaka 30 ndani ya Yesu. Kwa hiyo nimetembea tembea naye, amenivumilia mengi na mimi nimejifunza kadhaa na mume wangu. Sisi wote tuliokoka teenagers. Kwa hiyo tunatembea safari yetu, tunajifunza. Tulipoamua kwamba tunataka tujifunze, kuna furaha kwenye kutoa au furaha ni kupokea tu? Ndugu, siku hizi mimi nikipokea wakati mwingine roho inahuzunika. Juzi kuna mahali nilienda kufanya huduma kwa wanafunzi, alafu eti naondoka wamenipa sadaka. Yaani wanafunzi wale hawana kitu jamani, si wanafunzi. Yaani wamenipa sadaka, nafsi yangu imeinama, niko jamani, nimepewa tena. Kuna watu wanafikiria kupokea ndio furaha, kutoa ndio furaha. Nikarudi nyumbani nikaiangalia ile zawadi niliyopewa. Nikaangalia, ilikuwa kitu cha kuvaa. Nikaangalia kwenye kabati langu nikaona hiki nilichopewa si ndio kama hiki, hiki nilichopewa si ndio kama hiki. Nikasema Mungu, heri kutoa kuliko kupokea. Hawa watu walionipa wameshabarikiwa, wao wametoa, wamefanya sehemu yao. Wewe unataka mimi hii kitu nimbariki nani? Sema na mimi Bwana, nimbariki nani? Ghafla nikaona jina la mtu limeanguka moyoni mwangu, mbariki mtu fulani.
Hiyo siku ilikuwa Jumamosi, nilikuwa naona Jumapili inafika saa ngapi? Jumapili inafika saa ngapi? Nipeleke baraka mimi kwa Bwana. Jamani, kuna furaha kwenye kutoa. Na nilipokuwa ninaitoa ile nilikuwa naona hivi, usipopokea unatoa nini? Nisingepokea ningetoa nini? Weka hapo hapo, huwezi kupokea kama utoi, na Bwana anataka akutoe hapo. Bwana atusaidie sana. Kuna furaha kutoa. Kuna furaha kutoa. Wale watu walifurahi, lakini haikuishia furaha, ibada. Si nimewasomea hapo? Mfalme Daudi akaanza kuabudu. Sisi ni nani Bwana? Sisi ni nani Bwana? We ukitoa na Mungu kazi fulani ikafanyika, unaogopa. We ni nani mpaka Mungu akutumie? Mungu atusaidie. Kutoa kwa maana kunaleta roho ya ibada. Kutoa kwa maana kunaleta roho ya shukrani. Lakini pia ukisoma Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili 5 mstari wa kwanza, ukiwa na muda ukasoma mpaka wa 13 na 14, lile hekalu lilipoisha, we utukufu ulioachiliwa. Wewe unafikiri hapa Kana tukajenga dude la kweli? We utukufu wa aina gani utaachiliwa hapa kwa ajili yako? Tusimame. Nataka upokee moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Nataka upokee moyo wa kupenda kumtolea Bwana. Na leo tunalo zoezi la kumtolea Bwana. Tunaenda kulifanya hapa. Tunaenda kufanya utoaji kwa ajili ya kuextend hili jengo. Lazima tulipanue. Mungu atatumwagia mahela eti tupanue, atayamwaga kwako, we umsikie, ulete. Amina. Sasa jiombee mwaka wa kupanua mipaka huu. Mipaka yako ya kiroho ipanuke. Viwango vyako vya utoaji viende juu. Usibaki pale pale. Sio hasara. Ukimtolea Mungu zaidi anakuamini zaidi, anaachilia kwako zaidi. Mimi na mume wangu tulikuwa tunatoa laki laki. Kwanza hata kutoa 200,000 mara moja tulikuwa tunaogopa tutaishije? Wachungaji sisi tunaishi kwa sadaka. Tulivyokataa mambo hayo tukaanza kusema hebu tujaribu laki. Tukaona imeenda hiyo. Ah, tumeweza. Hebu tujaribu 200,000. Tukaona imeenda hiyo. Tumeweza. Hebu tujaribu 500,000. Tukaona imeenda hiyo. Haleluya, tunaweza kutoa 500,000. Tukasema hebu tujaribu milioni. Parefu. Lakini amini usiamini, wewe kwetu unakujua wewe umekuja kwetu kwa kawaida sana, sisi sio mamilionea, lakini tulivyomwamini Bwana, mimi na mume wangu, awamu ya kwanza ya upanuzi wa hili jengo tunatoa milioni. We Bwana alivyotuwezesha, tumetoa. Kubarikiwa kwako kupime kwa kiwango cha utoaji wako. Hebu tuombe sasa, Bwana akusaidie. Baba, katika jina la Yesu, ni wewe umeleta neno lako ili asubuhi ya leo. Ni wewe una mpango wa kulibariki kanisa hili. Ni wewe una mpango wa kumbariki mtu wako huyu. Ni wewe una mpango wa kujitukuza kupitia maisha yake Bwana. Tangu siku za Musa ulipotaka kujengewa nyumba ya ibada, Bwana ulisema nitwalie sadaka kwa mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Na Bwana hukutaka sadaka ndogo ndogo. Wewe ulitaka madhahabu, wewe ulitaka mafedha, wewe ulitaka mashaba na vitu vya thamani. Hujabadilika. Tusaidie wanakana, tusaidie mtu huyu kushinda, tusaidie mtu huyu kupanuka mipaka yake ya kiroho kwenye kukutolea. Panda Bwana roho ya kupenda kukutolea katika kanisa hili kwa jina la Yesu, amen. Tukae. Namkaribisha mwenyekiti wa kamati ya maendeleo kanisa, atatupa taarifa ya awamu ya kwanza ya matoleo yetu ya ujenzi, alafu